Ulikuwa umeambiwa tenganisha silabi katika neno wamnyweshayo. Wamnyweshayo. Kwa hivyo kwa sababu ni silabi, ni rahisi kutenganisha silabi. Kuna wa, si ndio? Unaweka kistari, kisha kuna nini? Vizuri, kisha nywe, kisha sha na mwisho yo. Vizuri. Haya, twende swali la ba. Andika neno lenye mpangilio ufuatao wa sauti. Sauti wastani mviringo. Sauti wastani mviringo ni gani? O. Si ni O? Haya, kisha kuna sauti mwambatano ya kaka ngumu. Nywe. Unaweza sema nywe, unaweza sema shwa. Si ndio? Halafu mwisho sauti ya chini. Sauti ya chini ni moja. Ni gani? A. Si ndio? Kwa hivyo unaweza sema onywa, oshwa, si ndio? Umeelewa? Vizuri. Cha, geuza sentensi ifuatayo katika kauli ya kutendesha bila kurudia kitenzi fanya. Kwa hivyo unageuza katika kauli ya kutendesha, tendesha bila kutorudia neno kitenzi fanya, urudii fanya. Kwa hivyo neno alimfanya, Neto alimfanya Salim kuzoa takataka nyingi. Kwa hivyo katika kauli ya kutendesha unasema Neto, badala ya alimfanya unasema nini? Alimzolesha. Neto alimzolesha Salim takataka nyingi. Kwa hivyo umechukua kitenzi kuzoa ukakiweka katika hali ya kutendesha, si ndio? Kwa sababu ni kulazimisha mtu kufanya kitu, tendo fulani. Neto alimzolesha Salim takataka nyingi. Swali la da, ainisha vitenzi katika sentensi. Watu warefu kupindukia ndio waliokuwa hapo jana. Kwanza kuna kitenzi waliokuwa. Waliokuwa ni kitenzi kishirikishi kikamilifu, kikamilifu. Kwa sababu ile kuwa, waliokuwa, kitenzi kishirikishi kikamilifu. Ndio iko hapo kabla, ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Ndio kitenzi kishirikishi kipungufu. Swali la e, andika kinyume cha sentensi ifuatayo. Huzuni alipongezwa kabla ya kufuzu mtihani. Si hapo huzuni ni mtu. Kumbuka kuwa vinyume vinatokea kwa vitenzi, baadhi ya nini, vivumishi na vielezi, si ndio? Huwezi kuwa na kinyume cha nini, cha nomino, si ni sawa? Kwa hivyo huzuni hutageuza kwa sababu si ni mtu hapa. Alipongezwa ndio unageuzwa, unaweza kusema alikashifiwa au alibezwa au alikemewa. Alikemewa au alikenjeliwa. Kwa hivyo zaidi sana huzuni alikashifiwa. Kabla ya, kinyume chake ni baada ya. Kabla ya ni baada ya. Kufuzu, mtu kama hajafuzu amefanya nini? Amefeli. Kufeli mtihani. Kwa hivyo sentensi itasoma hivi: Huzuni alikashifiwa baada ya kufeli mtihani. Baada ya kufeli mtihani. Fa, akifisha kifungu hiki. Akifisha kifungu hiki. Tanzu, maigizo, hadithi, ngano tanzu za fasihi simulizi zote huburudisha Wakenya sana. Kwa hivyo hapa unaanza vizuri. Tanzu, na unaanza kwa herufi kubwa, si ndio? Anza kwa herufi kubwa. Tanzu.
Baada ya kuandika tanzu unaweka koloni tanzu, alafu unaanza kuziorodhesha: maigizo, hadithi. Hadithi, si unajua pia hadithi ni ngano, kwa hivyo unaweka mshazari ngano, alafu kwenye mabano unaweka tanzu, kwa sababu hizo zote ni tanzu kwenye mabano, tanzu za fasihi simulizi zote, tanzu za fasihi simulizi zote. Kuburudisha Wakenya sana. Na Wakenya ianze kwa herufi kubwa kwa sababu si ni wahusika hapa. Kwa hivyo Wakenya iwe kwa herufi kubwa. Kwa hivyo tanzu ni herufi kubwa, tumesema hivyo, ni herufi ndogo. Koma iwe hapa maigizo kwa sababu unaorodhesha. Alafu unaweka hapa kwenye mabano hivyo hivyo zote. Si ni sawa? Swali la ga, tunga sentensi inayodhihirisha matumizi ya kivumishi cha pekee hali ya kusisitiza. Kivumishi cha pekee ambacho huonyesha kusisitiza ni nini? Enyewe, si ndio? Enyewe ndio onyesha kusisitiza. Lazima kwanza ujue kivumishi hicho cha pekee cha kusisitiza ni kipi? Enyewe. Kisha kutoka hapo unatunga sentensi. Mchezaji mwenyewe amesajiliwa. Andika katika wingi. Mbuzi wa jirani yake aliibiwa na mtu aliyekamatwa na polisi. Kwa hivyo ni mbuzi wa majirani, mbuzi wa majirani wao, mbuzi wa majirani wao waliibwa na watu waliokamatwa na polisi. Mbuzi wa majirani wao. Pia utapata wakati mwingine nitakubali zao, unaelewa? Majirani zao nitakubali. Waliibwa na watu waliokamatwa na polisi. Swali la tumia kielezi kiigizi badala ya kile kilichopigiwa mstari. Utumie kielezi kiigizi. Kiigizi ina maana kuwa ni tanakali ya sauti. Si ni kiigizi? Kule kuiga nini? Sauti au milio, si ndio? Kwa hivyo unasema mbwa yule alibweka kwa hasira. Unasema mbwa yule alibweka bwe, na unaweka alama ya mshangao, alama hisi, samahani, bwe. Swali la ja, tambua aina ya virai katika sentensi ifuatayo. Si tumefanya virai? Gharama ya maisha imekuwa ghali kupindukia. Gharama ya maisha imekuwa ghali kupindukia. Kirai nomino ni gharama ya maisha, ni kirai nomino. Ghali kupindukia ni kirai kivumishi. Kumbuka kirai kivumishi unaweka ra na va. Kirai nomino ni ra na na. Usisahau. Kisha pia kuna kirai kitenzi. Kirai kitenzi ni imekuwa ghali kupindukia. Imekuwa ghali kupindukia. Imekuwa ghali kupindukia. Ya maisha ni kirai kihusishi, ra na ha. Ya kupindukia kirai kihusishi. Swali la ka, bainisha majukumu ya mofimu zinazounda neno yaliyochika, yaliyochika, yaliyochika. Majukumu.
Majukumu hapa unaambiwa majukumu si ni nini? Umuhimu, si ndio? Kwa hivyo unapaswa kubainisha neno yaliyoachika. Neno yaliyoachika imetokana na kitenzi kipi? Neno hili ha? Acha, si ndio? Acha. Kwa hivyo sehemu ambayo acha, si ndio? Achwa. Kwa hivyo mzizi ni cha peke yake. Cha ndio mzizi. Si umeona tayari imejitokeza vizuri ukinyambua. Kwa hivyo ya ni ngeli. Ya ni ngeli. Kisha kuna li. Li ni nini? Wakati. Vizuri. Aha, tuna nini tena? Yo. Yo ni nini? Urejeshi au kirejeshi ni sawa. Cha tumesema ni nini? Mzizi. Kisha kuna ik ni nini? Kauli, si ni sawa? Kauli. Utapata baadhi ya vitabu inasema pia ni mnyambuliko, ni sawa. Na a ni nini mwisho? Kiishio. Vizuri, tuko pamoja. Changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya matawi. Wachache waliokuwa wagonjwa walitibiwa na daktari. Tulisema kwanza lazima ujue aina ya sentensi. Hii ni aina gani ya sentensi? Ni sentensi changamano, si ndio? Changamano, si unaona kirejeshi o, waliokuwa, si ndio? Waliokuwa, si ndio? Sasa kwa hivyo sasa unabainisha maneno sasa. Wachache ni nini? Kiwakilishi. Wachache si ni kiwakilishi? Sasa kishanzi kitakuwa katika waliokuwa. Kishanzi kitakuwa katika waliokuwa nini? Wagonjwa. Si ni sawa? Kishanzi kitakuwa waliokuwa wagonjwa. Walitibiwa ni nini? Ni aina gani ya neno? Walitibiwa ni aina gani ya neno? Kitenzi. Vizuri, ni kitenzi. Na ni nini hapo? Na hapa inafanya kazi si kiunganishi, ni kihusishi. Unaelewa? Na mwisho kuna daktari. Daktari ni nini? Si ni mtu, ni nomino, si ni sawa? Sasa ukijua hivyo tulisema haya, sentensi hiyo igawe mara mbili upande wa kundi nomino na kundi tenzi. Igawe mara mbili upande wa kundi nomino na kundi tenzi. Nilikwambia nini? Tujikumbushe. Sentensi yenyewe ni wachache waliokuwa wagonjwa walitibiwa na daktari. Sehemu ya kundi nomino ni wachache waliokuwa wagonjwa, si ni sawa? Upande wa kundi tenzi ni walitibiwa na daktari. Sasa si umejua sasa kutoka hapo unafanya kwa rahisi. Kwa hivyo unaanza ni sentensi. Kisha sentensi unaigawa mara mbili, kuna kundi nomino na kundi tenzi. Kisha unakuja kutoka hapo sehemu nyingine inayofuata unakuwa na sehemu ya kiwakilishi, kisha hapa kuna nini? Kishazi. Si ni sawa? Haya, upande huu mwingine wa kundi tenzi unakuwa na sehemu ngapi? Sehemu tatu. Tulisema kuna kitenzi, kihusishi na tukasema kuna nini? Nomino. Si ni sawa? Chini yake upande wa kiwakilishi hapa ni wachache. Upande wa kishanzi lazima uchore miraba mitatu, si ndio? Wachache, kisha hapo chini unaandika waliokuwa wagonjwa katika mstari mmoja. Waliokuwa wagonjwa iwe katika mstari mmoja, usiandike moja chini ya nyingine. Waliokuwa wagonjwa. Taa ni walitibiwa, na ha ni nini? Na daktari. Unaona sentensi iko katika foleni moja, lazima yako iwe hivyo. Tunaanza na sentensi, unaigawa mara mbili, kundi nomino na kundi tenzi, kisha aina za maneno, si ndio? Na maneno yenyewe pale chini napaswa kuwa hivyo.
Yaani si taarifa ni kuripoti. Haya, ala, nani amekirarua kitabu changu hivi? Sabina akasaili. Kwa hivyo unasema Sabina alishangaa na akataka kujua, kwa sababu ni swali. Si alishangaa, si ndio? Si amesema ala, si ni kushangaa? Sasa pale kwa kutaka kujua ni nini kiulizi? Si unaona kile kiulizi? Akataka kujua. Kwa hivyo Sabina alishangaa na akataka kujua aliyekuwa amekirarua kitabu chake vile. Unaweza kusema vile au hivyo. Aliyekuwa amekirarua kitabu chake vile, au unaweza kusema hivyo. Yote ni sawa. Tuko pamoja? Haya, vizuri. Swali la na ingieni. Nahisi kuwauliza, mmeambiwa ninahisi kuwauliza, nataka kuwauliza kwanza. Hey, nataka kujua sana, nataka kujua zaidi ya kutaka kujua. Elizabeth, usinione hapa hata nimenyamaza hivyo, nataka kujua. Mimi ni binadamu. Kwanza nataka kujua sana sana. Mungu nisaidie nikuwe na subira, nisitaki kujua mambo ya wenyewe. Tuendelee. Bainisha matumizi ya kiambishi o katika sentensi ifuatayo. Luka aliimba wimbo uliowavutia wengi. Kwa hivyo o ya kwanza iko katika wimbo. Wimbo pale ni unominishaji, sijakufunza bado unominishaji, wimbo. Uliowavutia, hii unajua ni rahisi, si ndio? Ni urejeshi. Katika wimbo nimekwambia ni unominishaji, nitakueleza kuhusu unominishaji baadaye. Lakini katika uliowavutia ni rahisi kwako ni urejeshi au kirejeshi. Andika urejeshi, anza kujifunza urejeshi. Swali la o, tunga sentensi yenye muundo ufuatayo: nomino, kirai kihusishi na kipozi. Kipozi huonyesha nini? Kipozi nini kinaathirika moja kwa moja na nini? Na nomino, si ndio? Nini kinaathirika moja kwa moja na ni nomino ama ni kitenzi? Na kitenzi. Haya, kwa hivyo nomino ni halaiki, kirai kihusishi kwa sababu ya watu. Kitenzi ilimpiga mwizi. Kwa hivyo kipozi nimekwambia kipozi huonyesha nini kinachoathiriwa na kitenzi moja kwa moja. Nani alipigwa? Ni mwizi, si ndio? Ya watu ndio kirai kihusishi, inaonyesha uhusiano. Halaiki ni nomino. Ulitunga sentensi gani? Soma sentensi yako. Nimekwambia yangu, si ndio? Yako niambie iko vipi? Haya, tuendelee sehemu ya pa. Tambua uamilifu wa neno vile katika sentensi ifuatayo. Yaani uamilifu hapo unaambiwa tu uangalie vile imetumiwa kwa namna gani, si ndio sawa? Matumizi yake ni yapi? Vile vyote alivyovileta vitapikwa vile. Vile ni kiwakilishi. Narejea nomino ambayo inaonyeshwa vile mahali iko. Kwa hivyo ni kiwakilishi.
Vile ya mwisho ni kielezi, jinsi, inaleta maana ya jinsi pale, jinsi watapika. Kwa hivyo ni kielezi. Swali linalofuata, andika sentensi ifuatayo upya ukitumia o rejeshi ya mazoea. O rejeshi ya mazoea. Wale ambao wanafuzu vizuri hutia bidii masomoni. Kwa hivyo o rejeshi, umeambiwa hapo utumie o rejeshi ya mazoea kuonyesha mazoea ni kila wakati, si ndio? Kwa hivyo na hapa unaambiwa tu utumie o rejeshi ya tamati ya pale mwishoni mwa kitenzi, si ni sawa? Kwa hivyo badala ya kutumia ambao unatumia, badala ya kutumia amba unatumia o rejeshi ya tamati, si ndio? Kwa hivyo unasema wale wafunzao, wale wafuzuo, wafuzu ni kufuzu, wale wafuzuo vizuri hutia bidii masomoni. Kwa hivyo hapo nilikuwa naangalia wafuzuo, leta maana ya mazoea. Swali la ra, kanusha sentensi ifuatayo kwa wakati ujao hali timilifu. Unakanusha, kukanusha ni kukataa, si ndio? Wakati ujao huwakilishwa na silabi gani? Ta, si ndio? Hali timilifu me, si ni sawa? Haya, kwa hivyo sentensi yenyewe ni mwalimu mgeni alifunza darasa lake. Kwa hivyo unasema mwalimu mgeni hatakuwa amefunza darasa lake. Mwalimu mgeni hatakuwa amefunza darasa lake. Kwanza kabla hujakanusha, ukigeuza katika wakati ujao hali timilifu, unasema mwalimu atakuwa anafunza darasa lake, hata hujatumia hapo timilifu, lakini ndio uwe na masharti yote. Kwanza ukanushe wakati ujao na hali timilifu ni mwalimu mgeni hatakuwa, umekataa, si ndio? Hatakuwa, ha hapo umekataa, si ndio? Ta inaonyesha wakati ujao. Unaona ta hapo, hata ile ta ni wakati ujao. Amefunza, ile me ni nini? Hali timilifu, darasa lake. Si ni sawa? Tuko pamoja? Tunga sentensi yenye kishazi tegemezi kinachochukua nafasi ya chagizo cha mahali. Chagizo hufanya kazi kama kielezi, si tulisema hivyo? Sasa lakini ni cha mahali, mahali fulani, kuonyesha mahali. Kama ni cha mahali ni unatumia po, ko, mo, si ni sawa? Kwa hivyo unasema nguruwe amechafua anapolala, au unaweza kusema nguruwe amechafua anamolala. Hapo kishazi tegemezi ni amechafua anamolala, anamolala. Swali la ta, weka neno nywele katika ngeli mwafaka. Nywele iko katika ngeli gani? Kwa sababu kwa umoja ni unywele, si ndio? Haya, kwa hivyo ni uzi, vizuri. Nakumbuka ngeli huandikwa kwa herufi kubwa, usisahau. Swali la u, naam. Andika methali anayoambiwa mtu anayefikiria kuwa na vitu vingi na kuanza kuvitupa tupa ovyo, kuvitumia ama kuvitumia tumia ovyo. Unaambia nini? Kuwa mtu ambaye anaharibu mali ambayo anayo, si ndio? Au vitu vingi ambavyo chovya chovya humaliza buyu ya asali. Chovya chovya humaliza buyu la asali. Chovya chovya humaliza buyu la asali. Au pia badubadu. Badumbadu humaliza gogo.